Mtazamaji wa Master TZ Online TV, ndoa za jinsia moja zimekuwa kero kubwa katika hizi nchi zetu za Afrika. Lakini kauli mbalimbali zinaendelea kutolewa kupitia nchi mbalimbali za Afrika. Ikianza na Afrika Mashariki, wameanza kutoa kauli zao, huku Uganda katika bunge lao wamesitisha, wamepiga vikali sana hizi ndoa za jinsia moja katika bunge lao lililofanyika siku za karibuni. Lakini kupitia kauli ya Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ameshiriki katika ibada ya kawaida iliyofanyika katikati ya wiki katika parokia ya Bikira Mariamu Malkia wa Amani, kijiji cha Kasumo, mkoa wa Kigoma. Dr. Philip Mpango alipata nafasi ya kuongea na washirika wa ibada hii, walisema pamoja na kuporomoka kwa maadili ya nchi ya Tanzania, lakini tunapinga vikali ndoa za jinsia moja, kwa maana hata wanyama hawafanyi hayo.
Maadili. Mheshimiwa Baba Paroko, hili ni gumu kweli. Maadili ya nchi yetu yameporomoka sana. Hayo masanamu baba uliokuwa unatuhubiria yamejaa, yamekuwa ni mengi kupindukia. Na mengine hata kuyasema ni ngumu. Mimi niliyezaliwa kijiji hiki naogopa ndoa za wanaume wawili, ndoa za wanawake wawili, mliziona wapi? Hata wanyama hawafanyi hivi. Kuona wasihi sana. Najua matelevisheni yako humo kwenye nyumba zetu. Mchague watoto wanaangalia nini, vijana wanaangalia nini.
Ndugu mtazamaji wa Master TZ, kama hukujiunga pamoja nasi katika chaneli yetu, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Master TZ Online TV. Lakini usahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini, kulike hata kushare hii video ili wengi wapate kusikia kauli kutoka nchi ya Tanzania.